Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Yanga Sports Club Jumapili watakuwa na mchezo mwingine mkondo wa pili raundi za kwanza katika kombe la Klabu Bingwa Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, na mchezo huo utachezeka huko nchini Nigeria. Maandalizi ndivyo yanaendelea, Yanga Sports Club wakitaka kwenda kupindua meza kibabe. Taarifa kuhusiana na usafiri ambao watautumia Yanga lakini pia na maandalizi yanavyoendelea kuelekea mchezo huo wa tarehe 19 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Maandalizi yako hivi. Gharibu Saidi Mohamed GSM anaandika MrMateo.com. Mfadhili wa Yanga Sports Club Gharibu Saidi Mohamed GSM amewakodia ndege wachezaji wote wanaokwenda kucheza mchezo wa marudiano nchini Nigeria dhidi ya Rivers United siku ya Jumapili. Msafara huo wa Yanga Sports Club utaongozwa na baadhi ya viongozi watano pamoja na benchi lote la ufundi katika kuhakikisha Yanga hawafanyiwi hujuma ya aina yoyote kutoka kwenye wenyeji wao Rivers United nchini Nigeria. GSM wapo katika hatua za mwisho kumwomba makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ili aambatane na timu kwenda nchini Nigeria katika kusimamia zoezi la upimwaji wa ugonjwa wa Uviko 19 kwa wachezaji wa Yanga Sports Club. Ndege watasafiri na ndege aina ya Airbus A300 Air Tanzania itawapeperusha Yanga hadi Nigeria na itawarudisha Tanzania baada ya mchezo kutamatika. Yanga kupitia idara ya masoko imetoa nafasi kwa wanachama wote wa Yanga Sports Club pamoja na mashabiki kuambatana na timu kwenda nchini Nigeria kwa gharama nafuu. Kwenda na kurudi ni kwa gharama ya USD 1200. Hizo ni habari zinazopatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club juu ya usafiri ambao watautumia. So GSM wamekodi ndege ambayo itawapeleka baadhi ya wanachama, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, wakati Yanga Sports Club wakienda kucheza mchezo wa mkondo wa pili hatua za kwanza kombe la klabu bingwa. Na kwa aggregate Yanga Sports Club wako nyuma ya bao moja. So Yanga Sports Club wanataka kwenda kupindua meza kibabe.